Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, mambo yanazidi kutokota ndani ya muungano wa Azimio la Umoja, tofauti ukiendelea kushuhudiwa baina ya viongozi wa chama cha ODM na wale ambao ni viongozi wa chama cha Wiper Jubilee na vilevile vyama tanzu ndani ya muungano wa Azimio la Umoja. Taarifa zikieleza kwamba sasa kuna baadhi ya viongozi katika chama cha ODM ambao wanamezea mate viti ambavyo wanataka waweze kupewa na Rais William Ruto, na baadhi ya viongozi wa Wiper wamekataa hatua hiyo, ambapo tumeweza kushuhudia kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka akipinga vikali mazungumzo baina ya serikali na upande wa upinzani. Taarifa za ndani zikieleza kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wameahidiwa kuweza kupewa nafasi za mawaziri katika serikali ya Kenya Kwanza, viongozi hao wakitoka upande wa Azimio la Umoja ama chama cha ODM, na baadhi ya viongozi ambao wanapendekezwa kuweza kupewa nyadhifa hizo ni akiwemo yule ambaye aliyekuwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, yule ambaye aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya, miongoni mwa viongozi wengine ambao wanapigiwa upato mkubwa wa kuweza kupewa nyadhifa kubwa serikalini. Tuliweza kushuhudia siku ya jana Mheshimiwa John Mbadi akitupilia mbali kauli ya Kalonzo Musyoka ya kupinga mazungumzo ya serikali na upande wa upinzani. Mbadi akisema kwamba hakuna mahali ambapo Kalonzo atapeleka muungano wa Azimio la Umoja, na kwa hivyo anafaa kuruhusu mazungumzo hayo yaendelee baina ya serikali na upande wa Azimio. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unaunga mkono mazungumzo ya serikali na upande wa upinzani ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?